Na rushwa. Aliposema katika surati Al-Maida akiwazungumzia Mayahudi na sifa zao wakati ule, anasema watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Utawaona wengi miongoni mwao wanakwenda haraka kufanya dhambi na uadui na kula kwao haramu, kula rushwa, uovu ulioje kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Hii ni sifa mbaya ambayo taifa lile teule walikuwa nayo baadhi yao walikuwa wakitenda mambo hayo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al-ithm wa aklihim suht labisa ma kanu yasnaun. Kwa nini basi watawa na wanaozuoni wao wasiwakataze juu ya maneno yao hayo ya dhambi na kutenda kwao madhambi na kula kwao rushwa na kufanya ya haramu? Uovu ulioje waliokuwa wakiyafanya. Yaani Mwenyezi Mungu hapa anawalaumu watawa wa wakati ule na wanawazuoni wa wakati ule, kwa nini wasiwakataze wale wenzao kula rushwa, kufanya ya haramu? Sasa al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio tunayachukua kwa kuenea tamko, si kwa kuhusika na sababu kwamba waliambiwa Mayahudi sisi hatuhusiki. Hapana, tamko lile linaendelea hata kwetu sisi, kwamba ikiwa tutaendelea kunyamazia ufisadi, kunyamazia uharibifu katika nchi, kunyamazia watu kutotii mamlaka, Mwenyezi Mungu anatulaumu, na hili ni jambo la hatari sisi kama viongozi wa dini kulaumiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufik ya kusimamia haki. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, waziri wetu Mwakyembe, ambaye tunaona namna alivyojitoa kwa ajili ya jambo hili. Amejitoa kweli kweli ili kuhakikisha kwamba viongozi wa dini wanakuwa ni sehemu ya wapiganaji wa nchi hii kuhakikisha kwamba ufisadi na mambo yote yasiyofaa hayana nafasi Tanzania, na sisi ndio.